Katika kuwaletea maendeleo ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda niwashukuru sana. Leo nimekuja Mwanza kwa mara nyingine. Ninaona mvua imeanza kunyesha, sijui tuairishie hapa hapa. Tuendelee, si ndio? Tuendelee, si ndio? Mwanza oye! Mwanza oye! Ndugu zangu wana Mwanza, nimefurahi sana makaribisho niliyoyapata leo. Kuanzia nilipofika kule kufungua daraja la Furahisha, nimekuja mpaka kwenda kufungua kiwanda cha Sayona, na leo niko hapa. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, nimefurahi sana na napenda niwapongeze sana kwamba ninyi ni washiriki wakamilifu katika maendeleo na mabadiliko ya kweli ya Tanzania yetu. Asanteni sana. Nimesikiliza risala za wajasiriamali wa kina mama. Nimesikiliza risala ya vijana waendesha pikipiki bodaboda. Nimesikiliza risala ya wamachinga. Lakini nimeyaona pia mabango. Nimeyaona pia mabango. Na yule meya mliyekuwa mnazungumza ameshaachiwa. Mwanza oye! Mwanza oye! Ndugu zangu wana Mwanza, nimepita hapa kwa ajili ya kuja kufungua miradi mbalimbali ya viwanda, na kazi zingine nitafanya kesho, na baadaye pia nitaenda Bukoba, na baada ya Bukoba nitaenda Uganda kwenda kuweka jiwe la msingi la mradi wa bomba la mafuta linalotoka Hoima litapita katika mikoa hii mpaka na mkoa wa Mwanza, litaenda mpaka Tanga, lenye urefu wa kilomita 1415. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla, tumeanza vizuri, tuko pazuri. Napenda niwahakikishie na kuwathibitishia tumeanza vizuri, na nataka niwahakikishie pia tutafika salama na tutafika vizuri. Mabadiliko ambayo tumeanza kuyachukua, hatua ambazo tumeanza kuzichukua zimeanza kuzaa matunda, zimeanza kuzaa matunda. Nilipoingia ndugu zangu katika kuongoza serikali hii ya awamu ya tano, niliahidi kwamba Tanzania ni lazima iwe na viwanda. Ninakumbuka nilipokuwa kijana mdogo na hata nilipokuwa nikikua, mara nyingi nilipokuwa nikija Mwanza na marehemu baba yangu, nilikuwa ninashuhudia kuviona viwanda vingi katika mkoa wa Mwanza. Palikuwa na Mwatex, zinatengenezwa nguo nzuri za ajabu. Olomu inalo lomwani kintu hoko kulema. Nimesema kwa Kiswahili kwamba ni nzuri sana, zilikuwa zinapendeza. Ndiyo ilikuwa Mwatex. Ukitoka Mwatex upande ule palikuwa na Pamba Engineering, walikuwa wanachonga vifaa vya kila aina. Ukitoka pale ukaenda Mwanza Tanneries, walikuwa wanatengeneza ngozi zilizokuwa zinauzwa mpaka Ulaya. Mwanza ilikuwa na viwanda na vilikuwa ni viwanda vikubwa. Viwanda hivi vilikuwa vinatoa ajira. Tulizoea kuyaona mabasi ya Mwatex yalikuwa yanapita mabasi zaidi ya 20-30 yakisomba wafanyakazi kupeleka asubuhi na kuyarudisha wafanyakazi nyumbani jioni. Mabasi ya wafanyakazi leo hayapo.
Palikuwa na mabasi ya Pamba Engineering, leo hayapo. Palikuwa na DM Investment, leo haipo. Tukitaja ni viwanda vingi. Ni lazima tujiulize, ndugu zangu wa Tanzania, haya ndiyo maswali magumu na ya msingi ambayo tunatakiwa tujiulize. Sisi wazee tuliokuwepo wakati ule ni lazima tujiulize haya maswali. Vijana tuliokuwa kwa wakati ule ni lazima tujiulize haya maswali. Vijana wa sasa lazima tujiulize haya maswali, na inawezekana lazima watuulize sisi wazee tuliopo, hivi viwanda tulivipeleka wapi? Lakini na hawa wanaozaliwa leo ni lazima wajiulize haya maswali, kwa sababu haya ndiyo maswali ya msingi. Ndugu zangu wana Mwanza, kutokana na haya maswali, mimi kama kiongozi wenu, mimi kama mtumishi wenu, niliona njia pekee ya kuanza kuibadilisha Tanzania ni kuwa na viwanda. Niliona njia pekee ya kuwasaidia vijana ambao siku zote wamekuwa wakizunguka mtaa kwa mtaa bila ajira ni kuwa na viwanda. Mimi ndugu zangu, nilifikiria kama mtumishi wenu kwamba njia pekee ya kuwasaidia Watanzania ili waondokane na umasikini, kila siku tunaambiwa taifa ni la masikini, ni kuwa na viwanda. Mimi ndugu zangu, kama mtumishi wenu, nilifikiria na kuamua kwamba ili mazao yetu ya pamba, mazao yetu ya viwandani ambayo wakulima wetu wamekuwa wakiyalima na yanakosa soko, yatapata faida wapi? Ni kuwa na viwanda. Ndio maana siku zote wimbo wangu umekuwa ni lazima tuwe na viwanda. Niliamua kufanya haya na kuyasimamia haya kwa sababu yenu. Ninaamini na uchungu na ninyi, na ninyi mna uchungu na Tanzania. Ninawaomba twende pamoja kuhakikisha Tanzania inakuwa ya viwanda. Tanzania oye! Mwanza oye! Mimi niliwahi kufanya kazi katika baadhi ya viwanda vya hapa Mwanza. Niliwahi kufanya kazi ya ukemia New Era. New Era leo haipo. Palikuwa panatengenezwa mafuta hapa double refine ambayo yalikuwa yanauzwa mpaka Ulaya, leo hayapo. Palikuwa na Voili, sina uhakika kama leo ipo. Tunaweza tukatangaza tukazungumza viwanda vingi. Hivi viwanda vyote vilikuwa vinaajiri Watanzania, vilikuwa vinaajiri watoto wa maskini. Leo viwanda hivi havipo. Ndiyo maana natoa wito ndugu zangu wana Mwanza na Watanzania kwa ujumla, tusimame pamoja, tulisimamie hili, tuwe na viwanda vyetu. Leo nimefika hapa, nimepelekwa na mkuu wa mkoa kwenda kufungua kiwanda cha Sayoni. Kesho patakuwa na viwanda vingine viwili. Nimeambiwa kila ziara yangu nitakayokuwa napita Mwanza nafungua viwanda. Mheshimiwa mkuu wa mkoa nakupongeza kwenye hili. Inawezekana ukawa na sura mbaya, inawezekana kofia yako hiyo haikufanya hata ukaonekana vizuri, lakini kwa kusimamia viwanda mimi nakupongeza. Hata kama utakuwa mkali, hata kama utakuwa mpole, ili